Yani siku nyingine tena ni mtangazaji wako pendwa kabisa Miriam Baby, nimeweza kuletea habari moto moto kupitia TZ Time Online. Basi usiache kufuatilia habari zetu moto moto na nzuri ambazo tunakuwa wa kwanza kabisa kuletea habari hizi zinazokupa hamasa kabisa na vitu tofauti. Basi leo na habari mpya kutoka kwa msanii Tanasha, au tunaweza tukamwita mke wa mpenzi, sijui nisiite mke au mpenzi wa Diamond, naweza kumuita mpenzi wa Diamond, Mama Kijasho. Basi tukumbuke kwamba birthday ya Tanasha imeshapita, lakini kuna kitu ambacho kiliweza kuhappen kwa Tanasha kisilisili sana alichoweza kukifanya ili kuwawekea watu attention kubwa, lakini habari hiyo imeshaweza kufichuka, ambao Tanasha alizani kwamba ameweka siri, kumbe sio siri. Ikumbuke kwamba duniani hakuna siri ya watu wawili, siri ni ya kwako mwenyewe. Sasa kumbe Tanasha bwana aliweza kumDM P Square yule wa Peter yule wa P Square kwamba anataka amposti siku yake ya birthday. Peter aliweza kukaa kimya kwa muda mrefu. Baada ya kukaa kimya, Tanasha tena akaweza kumwambia kwamba naona hutaki kuniposti, ila poa tu kama hautaki kuniposti, ndivyo aliweza kumtumia Peter. Basi Peter alikaa kimya kwa muda mrefu, lakini tarehe 18 Peter ndo akamjibu na akaweza kumwambia kwamba naweza nikakuposti tu kama ni birthday yako, pia na kama kitu cha pole naweza nikakuposti, wala hata usijali. Ukumbuke kwamba yeye ameweza kama ni kuforce vile, unajua anamwambia Peter amposti, afu Peter amekaa kimya muda mrefu, kaja kumjibu tarehe 18 na kuja kumwambia kwamba naweza nikakuposti baada tena. Nahisi hata hivyo Peter amejibu kutokana na hii message aliweza kumtumia na kumwambia kwamba naona nimekuambia nimekuomba uniposti lakini hutaki, poa basi kama hutaki kuniposti. Hii ni aibu bwana, umeweza kutuaibisha sana wifi yetu kwa Diamond, umeweza kutuaibisha. Unajua uko na mtu mkubwa afu unalazimisha watu kuposti ili utafute nini? Unaisikiliza na kutazama, unaweza ukachangia comment zako kupitia TZ Time Online TV, ukaweza kutujuza kwamba hichi alichofanya ni sawa ama sio sawa. Unajua sijui kila mtu ana mtazamo wake, lakini pia Tanasha alikuwa anatafuta umaarufu sana. Yeye harusi yake bwana hawezi kufunga pasipo mtu mmoja, msanii mmoja kutokea Marekani anaitwa Rick Ross kuweza kuhudhuria. Kwa hiyo alisema mpaka Rick Ross atakapokuja ndipo harusi yao itafungwa. Kwa hiyo anataka attention fulani hivi za kisuperstar ambavyo zenyewe hazimtaki, anaziforce. Kwa hapo tunaona tofauti kupitia DM. Pia unaambiwa sio mtu mmoja tu, hajaweza kumtext mtu mmoja, amewatext watu wengi, wasanii wengi wa Nigeria waweze kumwishi ili kutupa attention, na sijui labda kuna mashindano kati ya yeye na Zari, hatuwezi jua, lakini tusiache kufuatilia tujue nini ambacho kitaweza kuendelea. Lakini nataka nikujuze kwamba hii siri aliyoweza kuivumbua ni Peter mwenyewe wa P Square na kuweza kuweka wazi kwamba Tanasha aliweza kumDM na akaweza kuzi screenshot zile message alizokuwa na chat na kuweza kuzianika kama hivyo unavyoona hapo. Unaona kwamba hizo ni chat ya P Square na Tanasha walikuwa wana chat DM kwamba ndo mama anabembeleza kiki, hatari sana, lakini sio mbaya, kila mtu ana jinsi anavyotafuta kula, lakini aibu sana. Basi usiache kutia comment yako hapo chini, pia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kupitia channel yetu ya TZ Time Online. Mimi ni mtangazaji wako pendwa Miriam Baby. Keep watching.